Wa kutufia ni dawa yake njema. Imba imbe jina le Yesu Bwana, kweli kweli limetukuka, jina lake Yesu. Labda niwaambie, hakuna mhubiri Tanzania ameni impress kuliko huyu. Wakati nikiwa mimi, kaa chini mheshimiwa. Wakati mimi naanza kufanya injili ya kuonyesha Yesu yuko hai ndani yangu, nilikuwa Mluteli. By the way, mimi ni Mkatoliki safi. Sijui kama mko hapa. Ah, jamani, si tumetoka huko. Ah, wapendwa. Unajua na wenyewe wako darasa la kwanza, la pili, la nini. Sasa ukienda chuo kikuu usisahau ulipitia darasa la kwanza. Kwa hiyo mimi nilitokea Katoliki, baadaye nikajikuta niko na Waluteli, nikavaa kanzu, Bwana yuko hapa, nikaanzia huko. Sasa wakati Yesu anasema ndani yangu juu ya kuchapa injili ya kweli, siku moja nimefika hapo, napita pale chuo pale elimu kwa njia ya posa, naona watu wanakimbia, au wanaenda wapi? Nikafuatilia, wakasema kuna injili huko ndani. Nikasema injili ya watu wanakimbia mbio namna hii? Nikafika. Nilipofika pale nilikuta discipline ya ufalme wa Mungu. Very disciplined. Discipline ya watu wa mbinguni. Nikaikuta pale, ikanigusa sana. Nikaenda nyumbani nikalia sana, nikamwambia Mungu, mbona walokole tumekuwa kama vichokoraa, lakini huyu nimempenda. Siku ile ulifundisha somo lilikuwa linazungumzia juu ya Petro na Yuda walichofanyia Yesu. Ukafundisha hivi, Yesu alimuita Yuda rafiki, lakini alimuita Petro, pita nyuma yangu shetani. Alafu ukafafanusha. Na mafafanuzi yamo. Kwa nikaangalia, nilipotoka pale nikasema kumbe inawezekana.